MCL Digital.
Mambo matatu ya kutokufanya katika kipindi hiki cha sikukuu ikiwa haswa wewe ni mwanaume. Tunakumbushana tu, sikukuu maana yake ni sherehe, kufurahia na kula raha ambazo labda ulizikosa mwaka mzima, na hiki ndicho kipindi chake. Sasa ili mwanaume ufurahie sikukuu yako, tunaamini kuna mambo unatakiwa kuyafanya na mengine ambayo hutakiwi kuyafanya. Leo tuzungumzie mambo matatu ambayo hutakiwi kuyafanya. Usianze uhusiano mpya. Hili ni jambo la kwanza. Kama kuna jambo hutakiwi kulifanya katika kipindi cha sikukuu ni kuanzisha uhusiano mpya wa mapenzi. Kipindi hichi huko nje karibu kila mwanamke anatafuta mdhamini wa kuishughulikia sikukuu yake. Mdhamini wa kumpeleka saluni, kumtoa out, kumnunulia simu mpya nzuri za ofa kutoka mitandao ya simu na wa kumpa na kumpa pesa kizembe. Hii ni sawa na kusema ukijiingiza kwake tu, wewe ndiye utakayepewa jukumu hilo na itakubidi utimize kama ambavyo kuna jambo unataka yeye akutimizie. Hilo ni moja. Pili ni kwamba uhalisia unaonyesha kuwa wanaume wengi tunatumia pesa kwa kiasi kikubwa sana kwenye mahusiano mapya ili kuwaonesha wenza wetu kwamba na sisi tupo. Sasa hii ni sawa na kusema utumiaji wa pesa utaongezeka mara mbili kwa sababu upo katika kipindi unachohitaji pesa yako itumike kujionyesha. Jambo la tatu ambalo hupaswi kufanya katika kipindi hichi cha sikukuu ikiwa wewe ni mwanaume, usijibu kila meseji. Usijibu kila meseji. Hii tunaisema kwa kurudia kwa sababu ni muhimu sana. Si kila meseji ni ya kujibu kipindi hiki cha sikukuu. Mwanamke akikutumia meseji nasema baby, nikwambie kitu, usijibu hiyo meseji bwana, potezea. Ukijisumu ukajibu, unarudishwa kwenye mambo tuliyoongea hapo awali. Utaombwa pesa ya saluni, simu mpya, hata kikwanza mwaka na simu ya zamani, anataka umpeleke sehemu akafurahie sikukuu, kuimwagia pesa sikukuu yake. Na kama mwanaume hautakuwa na cha kufanya zaidi ya kumtimizia tu. Jambo la tatu ambalo hupaswi kulifanya katika kipindi hichi cha sikukuu ikiwa wewe ni mwanaume, usikope tena, kwa sababu kwanza wengi wetu matumizi yetu hufanana na pesa tuliyokuwa nayo karibu au tuseme mkononi. Ukiwa na shilingi 20,000 utajikuta tu unaishi vivyo hivyo ukiwa na shilingi 500,000. Sasa ni bora kula sikukuu kwa pesa ulionayo lakini ukawa huru, huna madeni, kuliko kula sikukuu kwa pesa ya kukopa. Cha ajabu, ukishaikopa utashangaa kuna majukumu yanakutokea kusikojulikana na utalazimika kuyashughulikia kwa pesa hiyo hiyo ya kukopa. Matokeo yake inaweza isitoshe. Lakini pia kila siku tunaambiwa tusikope kwa ajili ya anasa. Ukikopa kwa ajili ya sikukuu, maana yake ni pesa yako ya mwezi ujao umeshaitumia tena ndani ya saa 24 tu. Mwezi ujao itakubidi ukope tena ili kujazia kile kilichopungua katika matumizi yako ya sikukuu. Hii maana yake ni kwamba unaweza kujikuta mwaka mzima unahangaikia kulipa deni moja ambalo labda usingekutana nalo kama ungeamua kufurahia sikukuu kwa pesa uliyokuwa nayo mfukoni mwako. Hii ni MCL Digital. Mimi naitwa Gustav Goodluck, aliandaa makala hii anaitwa Kevin Kagambo kutokea Mwananchi Communication Limited.
Subscribe MCL Digital.